Afadhali nimekukuta ndugu yangu, sawa. Kule nyumbani hali niliyoiacha haitabiliki si. Mdogo wangu yupo kwenye hali ngumu, kwenye hali ngumu.
Mna shida gani? Hivi mnataka nini? Nyinyi mmesababisha familia yangu, mkaachwa na mke wangu, kanitishia maisha. Leo nataka kuomba msaada kwangu?
Hayo yameshapita jamani. Sawa. Mdogo wangu nakwambia hivi, kwenye hali ngumu, wakati wowote anaweza kafariki.
Sina mpango na wewe, mdogo wako wala familia yako. Sina cha kuwasaidia. Kwa hiyo toka kwa.
Sawa, najua kweli nilikukosea, sawa. Naomba unisamehe katika hilo, ila kwa leo naomba uokoe tu maisha ya mdogo wangu. Nisaidie kwa hilo, okoa maisha ya mdogo wangu tu.
Ana shida gani?
Amejifungia ndani, anataka kujiua na ametoa dakika 5 tu, asipokuona wewe atajiua. Tafadhali hebu naomba twende nyumbani ukanisaidia hata kuzungumza naye tu. Baada ya pale basi sitakusumbua kwa kingine tena. Nisaidie kwa hilo ndugu yangu.
Okay, sawa, nisubiri. Penzi. Njaa hii.
Wewe tena. Ushaona namalizia vyombo vyangu hapo. Baada ya muda naingia jikoni dakika 0 nishamaliza.
Upande wako? Au sina shaka.
Unanijua.
Ni wewe tu.
Basi ndio usubiri.
Nafanya haraka.
Karibu.
Na shida na Jimmy. Jimmy, mama. Jimmy, nakusalimia mambo.
Poa.
Hivi Jimmy, nikwambie mara ngapi kuhusu hisia zangu? Eh? Nikwambie mara ngapi kuhusu upendo wangu utanielewa? Jimmy. Jimmy, nakupenda. Nipo tayari kufanya kitu chochote kwa ajili yako. Mbona kila siku unanidanganya kwamba utanijibu afu unijibu? Nijibu Jimmy. Jim. Mimi nipo tayari kufanya kitu chochote kwa ajili yako lakini Jim.
Wewe nakuuliza hapa ndio dukani? Hebu tuende nyumbani.
Niache. Kwani shida kwenda dukani au kuja hapa?
Wewe umechizi au?
Emshika hiyo hela yako.
Niuzie dakika nusu.
Mke wangu.
Hauna cha kujitetea Jimmy. Jieleze nikusikilize.
Mke wangu, nishakueleza. Sina chochote na hiyo binti mimi.
Tumezungumza kitu gani? Ulishaniambia toka muda. Huyo binti hauko na mahusiano naye. Leo kafuata nini hapa?
Sikia basi.
Yaisha kitu gani? Semu ile binti mdogo kabisa unalinganisha na mimi. Basi ungekuwa unipendi ungeniambia bora nikakuacha.
Mke wangu.
Niache. Tena usinisogelee tena. Mwendo wazimu mkubwa vile. Amependa nini midevu yako hiyo? Mwili wenyewe huna, uonekani mbele wala nyuma. Unajikuta kama una wewe umekuwa Rambo sasa. Wanapenda cha kifua sijui. Mtu mwenyewe huna lolote na kusaidia tu hapa.
Unajua mdogo wangu bado anaendelea kumng'ang'ania yule jamaa.
Anamng'ang'ania yule mshamba yule.
Ndio nakwambia.
Fikia tu hadi anataka kujiua.
Masiala.
Ndio nakwambia sasa.
Hi. Usistili vipi huyu? Hi. Ya, anataka kupoteza maisha yake kwa sababu ya yule mshamba mmoja tu yule.
Mimi mwenyewe nashangaa kama wewe unavyoshangaa.
Hivi unajua unafeli wapi? Tatizo ni kwamba wewe unadili na mtoto wa kike.
Unamaanisha nini?
Acha kudili na sisteli, dili na mtoto wa kiume yule mshamba mmoja, dili naye.
Yes. Kuna kitu napaswa kufanya.
Wewe boy.
Yaani shogangu. Hata sielewi yani.
Kwani kuna shida gani tena?
Yaani nampenda Jimmy. Unajua nampenda, lakini hata alinielewi yani. Kakangu mwenyewe ndio hivyo, yani hata hataki kuelewa kabisa, yani anakuambia mapenzi na shule vitu viwili tofauti, wewe sijui soma mapenzi utakuta tu, lakini mimi nampenda.
Wewe nikwambie kitu wa rafiki yangu. Achana mambo sio ya kusoma, fata moyo wako, mapenzi ndo kila kitu. Kusoma ipo tu. Kwani wangapi wamesoma? Pambania penzi lako.
Lakini unajua unaongea point eh?
Ndio.
Sasa yani mimi nahakikisha nakwambia hivi, yani namkamata Jimmy namweka hapa. Yaani ndio nampenda. Yaani nikimshikilia na yule mke wake hata simuogopi, yani sijali ana familia, ana watoto, yani hiyo atajua mwenyewe.
Mke mwenyewe kwanza sura kama ile na komwe lake lile. Hakukuti hata robo.
Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu. Mimi nimefurahi ulivyoshauri.
Hata moyo wako.
Sawa.
Mke mwenyewe hata kufikia hata robo.
Wapi?
Sura hana, shepu hana, yani yupo yupo tu.
We, ndio kweli. Sio natoka hapo ndo kumfuata ndo kumwambia.
Ndio. Wala hata siwezi mwambia. Nimwambie ili nisaidie nini?
Sawa.
Hana cha